Of course mtazamaji wa Bantu TV, mimi niseme karibu. Wazungu wakisema welcome wako sahihi sana. Hii ni My Star, tunapita sehemu tofauti tofauti ndani ya 255 ili kuweza kukutana na wale ambao wewe unatamani kukutana nao. La kama huwezi kukutana nao, basi unatamani kusikia neno lolote kutoka kwao. Leo niko na moja kati ya wazee wetu wakongwe katika hizi kazi, Mzee Chilo. Unafuatilia Bongo Movie? Najua utakuwa unamfahamu. Mimi naitwa Ebeneza Francis, nikukaribishe sana ndani ya Bantu TV. Hii ni My Artist. Na ukifika pale Instagram andika Bantu TV, ukitufollow sisi tuna follow back kupitia YouTube, ukiandika Bantu TV, ukisubscribe na kuwa poa zaidi, ila pia uguse kialama cha kengele ili kuweza kupata notification za My Artist kila ambapo zinapanda. Na nimeshakujuza leo niko na Mr. Chilo ama Mzee Chilo. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Naam. Mzee, sisi tumekufahamu, sisi tuliozaliwa juzi kati tu miaka 2001, 2002 tumekufahamu katika movie tofauti tofauti, lakini ningependa kuifahamu movie ya kwanza kabisa Mzee Chilo kuonekana
Ya kwanza ilikuwa inaitwa Tanzia.
Tanzania, hizi zilizokuwa zinaruka kwenye televisheni kipindi hicho, sio?
Hapana, wakati ule ilikuwa harushi kwenye television.
Walikuwa wanarusha, wanasambaza CD.
CD tu.
Na ilikuwaje Mzee Chilo kuingia kwenye filamu asiingie kwenye tasnia zingine kama uchongaji wa vinyago na vitu kama hivyo?
Sijui ilikuwaje, sababu mimi ni mwigizaji tangu nasoma shule secondary school miaka 60. Sikuwa mchongaji wala mchoraji, lakini mwigizaji.
Tofauti na sanaa ya uigizaji, Mzee Chilo anafanya nini chingine?
Biashara ndogo ndogo.
Na kuna mtu ambaye alikushika mkono kuingia kwenye Bongo Movie ama ni wewe mwenyewe uwezo wako na zile jitihada za kuweza kuingia huko?
Wako wengi tu. Kuna Lucy Komba, kuna Chuzi Kiangala. Listi ni ndefu.
Tuzungumzie vijana. Tunamkumbuka sana marehemu Steven Kanumba. Unahisi kutokuwepo kwa Steven Kanumba kwenye industry ya Bongo Movie inapelekea kudorora kwa utaratibu mzima wa utokaji na manunuzi na usambazaji wa filamu Tanzania?
Hapana. Labda tuzungumze katika wasanii, lakini sio swala la kudorora, haimuhusu. Ye hakuwa msambazaji, kwa hiyo hakuna pengo kwa sababu ye hayupo. Tumchukulie Kanumba kama alivyo yeye mwenyewe, tusimchukulie jumla ya tasnia yote kwamba alikuwa anaibeba yeye. Lakini ni kwamba tumempoteza msanii ambaye alikuwa ni hodari, ambaye alikuwa ni mcheshi, alikuwa anajali kazi yake, anajali watu. Amechukua karakta zote ambazo nasikitika kwamba wengine waliobaki hawana karakta hizo.
Na unahisi ni nini vigezo ambavyo vinamfanya msanii kuwa msanii bora kama wewe Mzee Chilo?
Mimi sio msanii bora, mimi ni msanii mzee tu. Kikubwa ni kwamba ili jambo ulipende kwa moyo wako, kwa dhati yako kabisa. La pili, ujitolee mhanga, kwa sababu ukikimbilia hela bwana hautofika popote. Jingine ni kwamba uwe mvumilivu, kwa sababu kuingia kwenye movie ina maana unaingia katika jambo ambalo ni zito kidogo. La tatu, uwe na nidhamu. Kuwa na nidhamu ya wewe mwenyewe, usio na tabia chafu, na pia kuwa na nidhamu ya kufika kwa wakati, kuondoka kwa wakati, na pia kuwa na nidhamu ya kuwasikiliza wale viongozi ambao wanakuwa nao.
Okay, tunakumbuka watu kama kina Chekibudi na wengineo ambao sasa hivi hatuwaoni sana katika uwepo wa filamu Tanzania. Unahisi nini kimembeba Mzee Chilo mpaka bado tunamuona katika uwepo wa filamu Tanzania?
Wanaonekana sema sasa hivi tofauti na zamani, unaangalia channel moja tu au mbili. Sasa hivi channel ziko nyingi na watu wanashiriki katika shughuli nyingi za filamu, lakini unaweza kuwa online, unaweza kuwa kwenye tamthilia, unaweza kuwa katika CD. Kwa hiyo na hakuna sehemu moja vitu vyote hivi vinaonekana, lakini wapo kwenye game. Hata hivi ninavyozungumza yupo Pilipili leo anashoot.
Sasa mzee, sisi vijana wengi wa sasa hivi tumekuwa hatuipendelei sana Bongo Movie. Tunapenda ukienda kwenye mabanda yale kukodi CD tunakutana na watu wanataka CD za Kikorea, za Kijapani. Unahisi tatizo ni nini? Kwa nini watu hatupendi filamu zetu?
Watu wanapenda. Watu wanapenda. Mifano tunayo tunapozindua filamu Mlimani City, watu wanajaa tele. Na online
Ile huoni kama ile ni kwa sababu ya uzinduzi tu, kwa watu wanakuja tu ili waonekane na nini?
hapana, wasingekuja. Ingekuwa wapendi wasingekuja kwa sababu hawalazimishwi.
Sasa kwenye mabanda watu wanachukua CD za nje sio za ndani kwa asilimia kubwa.
Kwa sababu tulilegea kidogo, tukaanza kukimbilia kulalamika kwamba kuna filamu za nje. Tunasahau kwamba sisi ndio tulikosesha soko, watu wakakosa la kuangalia, ikabidi waangalie zile za nje. Lakini kidogo kidogo tumerudi, tumeona kweli watu wanaangalia filamu za Bongo sasa.
Unahisi filamu za zamani za kibongo za Kitanzania na filamu za sasa hivi kuna utofauti gani? Zile ni bora kuliko hizi ama hizi ni bora kuliko zile?
Tofauti kwanza iko kwenye zana, kwa sababu hizi kamera ambazo zinatumika sasa hivi kipindi cha nyuma hazikuwepo. Na kufuatilia swala la uhalisia, wale wasanii wa zamani walikuwa wako serious zaidi katika kuleta uhalisia katika filamu. Na lakini katikati hapa imekuwa bahati mbaya kwamba tasnia hii sasa hivi inavamiwa na kila aina ya mtu, kila aina ya watu wanapenda kuwa wawepo katika tasnia hii, aidha wawe wacheza mipira au wacheza mziki au wacheza kitu gani, tofauti ilivyokuwa siku za nyuma. Sasa imekuwa tena yale mazingatio makubwa yanayotakiwa katika filamu hayapo. Na siku za nyuma nakumbuka tulikuwa na makundi mbalimbali ya kufundisha sanaa ikiongozwa na Kaole. Sasa tazama wale wote ambao wametoka katika makundi wanakuwa na nidhamu na wanajua wanachofanya. Sasa hivi swala la makundi halipo. Sasa hivi ni mtu tu akijihisi kama anataka yeye kuigiza, anaingia na igiza.
Hapo hapo MZEE Chilo alishawahi kutokea kwenye makundi ama ni yeye kama yeye?
Nimetokea kwenye makundi.
Ilikuwa Kaole ama
Hapana, nilikuwa Tuesday Kiangala, Fukuto, kundi la Fukuto. Alafu lingine lilikuwa kundi la Bahari.
Kati ya Fukuto na Bahari ulianzia wapi?
Nilianzia Bahari.
Bahari nini unakumbuka ndani ya Bahari ambacho mpaka leo uwezo?
Nawakumbuka walimu wangu akiwa mmojawapo Bwana Makatu, Jafari Makatu ni mwalimu wangu mimi ambaye tulikuwa naye Bahari. Ndio.
Unahisi uwezo wa mwalimu wako umeweza kufikia kiasi kile ambacho ulitamani kukifikia ama ushamfunika tayari?
Sijamfunika mtu. Ndio swala la kufunika halipo, kila mmoja na karakta yake jamaa. Mungu akamuumba kila mmoja na karakta yake. Hakuna karakta ya kufunika. Hicho kitu hakipo kwenye sanaa.
Sasa MZEE Chilo, labda mimi naweza kuigiza mtoto, yule mwingine labda Bwana Juma anaweza kuigiza mtoto, sisi wote tunaweza kuigiza mtoto, ila mmoja wetu kamzidi mwenzie katika uwezo. Hicho ndicho ninachokizungumzia mimi.
Inategemea amepewa karakta gani. Huyo na msemo mwingine amepewa karakta gani. Pengine yule ni hodari wa kuzungumza, amepewa karakta ya kuzungumza.
Hapo hapo nikifuatilia filamu za Kitanzania, ukiniona mimi kwenye filamu ya kwanza nimeigiza kama askari, basi filamu nyingi 10, 20 zijazo nitaigiza kama askari, tofauti na filamu za wenzetu. Ukiniona leo nimecheza kama askari, kesho nitaigiza kama baba nyumbani, kesho kutwa nitakuwa mwalimu. Unahisi tatizo liko wapi?
Kwanza hakuna swala kwamba leo ukiigiza askari unaendelea kuwa askari. Sijawahi kuona kitu cha namna.
Filamu nyingi tumeona hicho,
Labda umeona, lakini mimi sijaona hivyo kwa sababu naona watu wana act character mbalimbali. Naona.
lakini hii ya wewe
Kumbuka marehemu Kanumba ameact kama dereva, kama mlinzi, ameact kama lava, vitu character nyingi, hata mimi mwenyewe pia ni nyingi, sijashika character moja.
pale ambapo unapewa karakta ya kuigiza kama marehemu, huwa unajisikia vipi moyoni mwako?
Faraja. Faraja. Kwa sababu sio kweli ni marehemu, sio. Niko hai.
Huoni kama inakupa ugumu?
Hakuna ugumu. Kwa msanii haileti ugumu. Mimi ni Muislamu, nimeact kama bishop. Haikunipa ugumu.
Ni filamu ipi ambayo hutoisahau?
Nimeact na marehemu Kanumba, nimeact na marehemu Kanumba.
I mean filamu ambayo hutoisahau maishani mwako katika filamu zote ambazo MZEE Chilo amezifanya, hii filamu ukiangalia na kukumbusha mengi.
Lost. Filamu inaitwa Lost.
Kwa ambao hatujai kuiangalia mle ndani uliigiza kama nani?
Lost nimeact kama ni Sugar Daddy. Nishirikiana na mwanangu Yusuf Mlela, binti mmoja ambaye alikuwa ni Baby Madaha.
Sawa. Hapo umenileta kwenye upande mmoja wa kimaisha ambapo sasa hivi tumeshuhudia vijana wengi sana hasa wa kike wakijihusisha na zoezi linaitwa kudanga. Na sisi ushawahi kulisikia ama unalifahamu hili neno?
Silifahamu na nimelisikia tu, silifahamu.
Ni kule kuwa na mashuga dadi, kuwatumia wanaume ili kupata kipato na vitu kama hivyo. Wewe unawazungumziaje hawa vijana ama una neno gani kwao?
Napiga vita jambo hilo, silipendi wala sipendi wafanye vile, sababu matokeo yake yanakuwa ni mabaya.
Ndio.
Sawa, kwenye maisha yako kitu gani ambacho ukipendi sana, yani mtu akikifanya ama ukikisikia kinakukera?
Sipendi ulevi, sipendi utumiaji wa madawa ya kulevya, sipendi umalaya, sipendi kuwa na tabia ya kuwasimanga watu, kuwasengenya watu, kuwatukana watu, ugomvi, ni vitu ambavyo sivipendi.
Mzee Chilo, katika safari yako yote ya filamu, ya burudani kwa ujumla, ni kitu gani ambacho umekiona kwenye tasnia kikitolewa kitakuwa vizuri zaidi na kuifanya tasnia vizuri, na kipi umekiona kikiongezwa itakuwa vizuri zaidi?
Ni suala la uhalisia. Mimi ningeomba wote ambao wanashiriki katika filamu wabebe ile character ambayo anatakiwa abebe, uhalisia ule ambao unatakiwa pale. Na tusitafute, wazungu wanasema shortcut. Nimchukue fulani tu mradi tu ajaze ile nafasi. Hapana. Aijaze, aipe haki hiyo nafasi ambayo anatakiwa afanye. Tufanye hivyo.
Na unahisi swala la malipo kwa wasanii wa Bongo Movies kwa ujumla ni sahihi malipo ambayo wanayapata kwa experience yako wewe?
Swala la malipo bwana liko chini, liko chini sana. Na hii ni kwa sababu waigizaji hawana mtetezi ambaye anaweza akafanya jambo hilo. Wamejitahidi waliojitahidi. Lakini kikubwa ni kwamba tutakapokuwa na sera kamili ya filamu, tutakapokuwa na organization ambayo ni strong, ambayo inawasikiliza wasanii, nadhani tutakuwa pia tutaboresha katika malipo. Sababu utajua kwamba mlalamikie nani. Lakini sasa hivi malipo ni ya kienyeji. Kuna wakati mtu anaamua akulipe. Wenye movie wao ndio wanaamua akulipe kiasi gani. Wewe huna usemi. Ukitaka karibu, hutaki kwa heri. Wewe unataka 200,000, anakuja mtu anasema anataka 50,000.
Katika maisha yote ya Bongo Movies uliyoyaishi, ni filamu gani ambayo unahisi mauzo yake alikuwa juu na Mzee Chilo alishiriki, lakini Mzee Chilo alilipwa hela ndogo sana?
Siwezi kutaja kwa sababu ni siri yangu. Kwa sababu malipo mara nyingi yanakuwa kati ya yule mwenye kucheza na mwenye filamu.
Sawa, tufanye malipo madogo zaidi wewe kuyapata tangia uingie kwenye tasnia.
Sasa nikiyataja ndio itajulikana ni nani.
Mimi siwezi kuotea ni nani, ila yeye atajijua. Ama
Malipo hayapo katika formula. Malipo inategemea wewe unashiriki mara ngapi kwenye filamu. Kwa hiyo hakuna rate maalum kwamba lazima ulipo kiasi hichi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ni makubaliano tu.
so yule anahisi filamu inaingiza pesa zaidi, unamshauri asiingie katika masuala ya filamu,
Siwezi kusema hivyo.
ila unaweza kusema
Ashiriki.
naam. Sawa, wazazi wengi sana Mzee Chilo, sawa, wamekuwa na imani ile kwamba filamu ni uhuni, ila tunawashuhudia wazee kama nyinyi mnajihusisha na masuala ya filamu. Je, hii inaweza kutupa imani kwamba filamu si uhuni?
Filamu ina vitu vyote viwili. Na uhuni sio lazima uwe katika filamu. Tunaona wengi ambao wanafanya uhuni hawapo katika filamu. Ninachosema ni kwamba hivyo vitu vipo katika filamu. Lakini tunajaribu kuelimisha watu na kuelimisha na kujielimisha sisi wenyewe. Tusifanye uhuni kwa sababu sisi tayari ni vioo vya jamii. Tunaonekana sana. Kwa hiyo tuchunge heshima yetu, tuwe ni mfano mzuri kwa jamii ili wazee wawe na imani wa kuleta watoto wao katika tasnia hii. Tasnia hii ni taaluma. Tasnia hii pia inalipa. Umeelewa? Tasnia hii pia inamuongoza mtu. Tasnia hii pia inaburudisha. Kwa hiyo sio swala la uhuni. Ingawa wapo wahuni ndani yake, lakini hatuwezi kusema kwamba tasnia hii ndio inaleta uhuni. Hapana.
Maana nimeshasikia story nyingi sana Mzee Chilo kuhusiana na location, masuala ya ushirikina anachanganyaga sana watu. Je, kutokea hili jambo?
Hapana, namshukuru Mungu. Haijawahi kunitokea.
Ila ilishakutokea changamoto katika sehemu mlioenda kambi? Kama hujawahi kushuhudia changamoto hizo? So ni stories za uongo tunazosikia.
Sijui, mimi sijawahi kusikia.
Of course neno moja kwako wewe, kwa yule ambaye anamuona Mzee Chilo na anatamani kufikia kule aliko Mzee Chilo.
Kuwa mtu wa watu. Na unapopewa sini hata kama ni moja, ipe haki yake. Utakuwa zaidi ya Mzee Chilo.
Sawa sawa, asante sana Mzee Chilo kwa muda wako. Bwana mtazamaji wa Bantu TV, hii ni My Artist. Nikukumbushe tu kupitia YouTube unaandika pale Bantu TV, alafu utagusa alama nyekundu imeandikwa subscribe, alafu utaenda moja kwa moja kwenye kilama cha kengele ili kuweza kupata updates za posti zote za My Artist ndani ya Bantu TV. Mimi naitwa Ebeneza, bado niko humu humu 255 na leo nilikuwa na Mzee Chilo. Wakati mwingine tena nitakuwa na nani, ila usisahau kuingia Instagram ukaandika Bantu TV, ukifollow sisi tuna follow back. See you next time. Ciao.